Ethiopia, Addis Ababa, ambapo Rais William Ruto ametoa wito kwa viongozi ulimwenguni kukumbatia mifumo mpya itakayosaidia kukidhi mahitaji ya lishe bora na kuhakikisha upatikanaji wa chakula salama kwa wote. Akizungumza wakati wa mkutano wa viongozi wa Umoja wa Mataifa jijini Addis Ababa, Ethiopia, Rais Ruto amebaini kuwa matatizo ya kiafya yanayohusiana na lishe bora bado ni changamoto kuu kwa mamilioni ya watu duniani na kuna haja ya mataifa kubuni njia zitakazosaidia kuboresha sekta ya kilimo pamoja na kuwekeza katika utafiti, teknolojia na ubunifu ili kuimarisha sekta hiyo. James Mwangi na taarifa hiyo.
Katika juhudi za kukabiliana na baa la njaa na kuhakikisha upatikanaji wa chakula cha kutosha kwa wote, Rais William Ruto ametoa wito kwa viongozi duniani kukumbatia mageuzi na mifumo mpya inayonuia kukidhi mahitaji ya lishe na kuhakikisha upatikanaji wa chakula salama.
It's still possible to reorganize global food systems to accelerate progress towards the SDGs and broader sustainability goals. We must integrate food system strategies into national policies. A unified value chain approach can address interconnected challenges from food and nutrition insecurity to public health and environmental degradation, including climate change.
Akizungumza jijini Addis Ababa, Ethiopia, Rais Ruto amebaini kuwa ingawaje mfumo wa chakula duniani unachangia kati ya asilimia 10 hadi asilimia 12 ya pato la jumla duniani, mchango huu hauonekani katika nchi zinazoendelea.
The global food system now contributes between 10% and 12% of global GDP, translating to about 8 trillion US dollars. This progress has improved livelihoods, created new opportunities.
Ameongeza kuwa njaa na matatizo ya kiafya yanayohusiana na lishe duni bado ni changamoto kuu kwa mamilioni ya watu duniani, akisisitiza umuhimu wa kubuniwa kwa njia zitakazosaidia wakulima wadogo na kampuni za kilimo ili kuimarisha sekta hiyo.
Starvation, malnutrition and undernutrition remain a harsh daily reality for far too many. At the same time, health challenges such as obesity and diet-related diseases are increasing at an alarming rate. We must integrate food system strategies into national policies. A unified value chain approach can address interconnected challenges from food and nutrition insecurity.
Ametoa wito kwa mataifa kuwekeza katika utafiti, ubunifu na teknolojia ili kuhakikisha upatikanaji wa chakula bora, akiwataka viongozi kushirikiana ili kuleta mabadiliko yenye manufaa katika sekta hiyo.
We must support academic and research institutions with the infrastructure they require while significantly scaling up investment in digital technologies, artificial intelligence, and climate smart agriculture.
Africa needs predictable concessional finance to invest in agriculture, rural transformation, infrastructure, and nutrition.
James Mwangi, Undugu TV.